Chache huu wakati wa mapumziko ili mchezo mwingine uweze kuendelea.
Ali Hussein, ni nafanya kazi katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ambayo tumeweza kushiriki katika mapambano ya Polisi Jamii Cup, na tunamshukuru kwanza Afande IGP kwa kuweza kuandalia mashindano kama haya ili kuweza kuiweka jamii pamoja na kuweza kupambana kutoka katika mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Kwa kuna ushindani, tumeweza kupita kwa penalty, tunamshukuru Mungu na imani tunataka yaendelee, yaendelee, yaendelee ili jamii iweze kukaa kwa pamoja, tuweke ushindani zaidi.
Nini ujumbe wako kwa jamii hasa kwenye mashindano kama haya? Ujumbe gani unalenga hasa?
Ujumbe unaolenga hasa kikubwa ni juu ya kupambana na uhalifu. Tunataka kupambana na uhalifu na kuzuia vitendo vyote vya kikatili katika jamii.
Rita Sospeter ni captain wa timu ya netball kwa upande wa Makete DC. Ni ujumbe mzuri sana polisi ambao wamekuja nao katika kikapu hiki cha polisi jamii, na mimi na support sana wananchi tushirikiane, tutoe ushirikiano kwa polisi endapo tunaona uhalifu unatokea mahali fulani, tuwe mstari wa mbele kutoa taarifa ili waweze kutusaidia. Kwa hiyo nawashauri wananchi wawe wawazi, wawe transparent. Kama kuna issue inatokea haiko sawa, basi wawe wanaifikisha kwenye vituo vya polisi.
Rafael Minde ni Operation Officer wilaya ya Makete, kwa cheo changu cha kazi ni ASP. Leo tulikuwa na mashindano ya polisi jamii ambayo yameshirikisha timu 4 za kiume na timu 2 za wanawake. Lengo kubwa hasa la mashindano haya ni kuweza kuwaleta wananchi karibu na jeshi la polisi. Mara nyingi au kwa asilimia kubwa wananchi wamekuwa ni waoga kwenye kuwa karibu na askari polisi, lakini viongozi wetu wa juu akiwepo afande IGP, afande RPC wamekaa kwa pamoja wakaamua kwamba basi ni namna gani tunaweza kuwaleta wananchi karibu na jeshi la polisi. Moja wapo ya vitu ambavyo waliviandaa au waliona vinafaa kuwaleta wananchi karibu na jeshi la polisi ni vitu kama mashindano haya tunayoyafanya kwa hivi sasa. Kwa hiyo ni programu ya jeshi la polisi kila mwaka kuwa na mashindano ya polisi jamii kama mlivyoona hii siku ya leo. Na bahati nzuri kwa siku ya leo, kama nilivyosema, tumekuwa na timu 4 za kiume na 2 za kike, na kwa zote mashindano yote timu zetu za polisi zimeweza kuibuka washindi. Kulikuwa na timu ya polisi kutoka mkoani Njombe, kulikuwa na timu ya polisi kutoka wilaya ya Makete, kulikuwa na timu ya polisi tulikuwa na timu ya kutoka halmashauri wilaya ya Makete na timu nyingine ambayo tumeshiriki nayo mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo mimi kama mimi nawapongeza sana wote ambao wameweza kushiriki, timu washiriki zote nawapongeza sana, na tunawaomba waendelee kutuunga mkono katika mashindano kama haya. Na kama kutatokea wafadhili wengine wote ambao wataanzisha ligi, sisi kama jeshi la polisi tuko tayari kushiriki. Na
Nini ujumbe wako kwa wananchi hasa kutoripoti vitendo vya ukatili na uhalifu kutoka maeneo yao?
ni kweli imejengeka tabia ya kwamba wananchi wanakuwa waoga kuleta taarifa vituo vya polisi, wakiwa na ile kauli yao, bwana, ukipeleka taarifa kituo cha polisi watakutaja, utashindwa kuishi kwenye jamii. Mimi nawaambia sisi kama jeshi la polisi hatuwezi tukamtaja mtu yeyote ambaye anatuletea taarifa kituo cha polisi. Ni siri na haijawahi kutokea. Kwa hiyo tunawasihi sana watuletee taarifa kama ana taarifa yoyote. Kama hawezi kufika, tuna namba za simu, watupigie, watuandikie message, sisi tutamhifadhi na taarifa zitafikishwa.
Unaweza ukatusaidia labda matokeo kwenye mechi hizo kama utakuwa na taarifa?
Ni kweli. Kwa upande wa mpira wa wanawake, timu ya polisi Makete imeshinda pointi 15 na timu ile ya halmashauri imeshinda pointi 6. Lakini vile Ni bonanza. Mshindi wa kwanza ambao ni Polisi Makete wameshinda kwa njia ya penalty. Pata.